Chenye zakula zingi, hata kama kwa dakika chache, na pale nilipoongea hasa ni kwa siruhusiwi kwa afya yangu nizungumze mubashara mpaka kwanza niketi kidogo, kisha ni kuzungumza, sababu ile thawarani damu na kuzungumza na thawarani alkalim hazipambani, shati moyo ipe nafasi. Na alhamdulillah, bila shaka tumepata faida kubwa sana kwa Adayat al-Kabir al-Imam Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh. Ametupa mengi kwa muda mchache huno tulikuwa naye siku 4-5, tumepata mengi sana, na hii ndio kazi yake, mchana na usiku, hapumziki. Hizi siku tatu tu mambo aliyofanya sisi wenyewe tumechoka, lakini tumeona yeye bado kana nishati, hajachoka. Na hasibasi amalize hapa, kuna na mangine, kuna na mangine, ende Nairobi, ende wapi, ende wapi. Hii ni himma kubwa sana. Hii katika elimu ya tasawuf yaitwa alfutuwa. Alfutuwa ni kuifanya fata, sababu Qur'ani imesifu sana alfata, innahum fityatun amanu, imesifiwa. Kisha baada yake akasifiwa samina fatan yadhkuruhum. Fitya ni wale hapo kwamba ni wavulana au ni maavuru wa kiroho, sio mwili, wako tayari kujitolea. Wa malasaf shadid atakallam biswahilia walhabib, walakin kama qila lahu innahu ya'rifu sawahilia wala nadri kayfa arafa sawahilia. Basi fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Fitya ni mtu ambaye kwamba saa zote hachoki. Kitu kama hiki mmekiona kwa watu maalum, wengine sikuona. Kwanza ni kwa Imam Al-Qutb Al-Habib Umar bin Ahmad bin Abubakar bin Sumait. Huyo amejawazi 80 katika mambo, lakini hukumuona kuchoka kabisa. Sio kuchoka, idha jalasa yajlisu jilsatan wahida min awwal tulu ash-shamsi ila zawal hatta la yughayyiru al-jilsa. Kiketi keti na vile vile, hata ika miguu yake mkono wake alipoweka hutingisiki. Hata ule mzungu katika ndege akamwambia hus ma hadha bashara, hus binadamu. Ameketi masaa 6 katika ndege bila kuzungua, akaslimu kwa sababu ya kuketi tu. Aslama min ajli al-jilsa. Al-Habib Umar utamwona saa zote una istidad, yalbasu libasahu al-kamil daiman walau fi baitihi walau fi ghurfatihi. Fasaltu faqala yajini rijal, au rijal sio watu gani wenyewe elewana katika lugha. Wa pili nimeona na futua na Al-Habib Ahmad Mashhur bin Taha Al-Haddad,
Radhiallahu anhu.
kana yatanaqal siku za hafalati hapa, hafla 4-5 siku, ende hapa toke ende hapa. Baada ya kupata ile ajali, lakini hakuchoka. Yeye ni munkasir arrijli, lakini ni munsharih. Na mara nyingi akaniambia wasir zaminan wanhadh kasiran fahadhuka albatalatu in akharta azman lisihati, inuka ni kitewi na umevunjika, simama, hadhi yako itakuwa ni uzivu in akharta azman lisihati. Alhabib Ahmad Mashhur bin Taha Al-Haddad alikihudhuria mambo mpaka sisi wenyewe tukimsikitikia, lakini mwenyewe alikuwa hasikitiki. Na mwingine tulimuona tabia kama hiyo na Alhabib Abdul Qadir ibn Ahmad bin Abdurrahman Saggaf. Hawa ni baadhi nubdha nukhba min saadatina Ali Baalawi ambao walifaulu kwa kuvumilia zaidi kufaulu kwa jihadi, walifaulu kwa mujahada kuliko kufaulu kwa jihadi. Tangu babu zao, ukisoma zile nishati za kina Sayyid al-Faqih al-Muqaddam, ukisoma nishati za Sheikh Abubakar bin Salim, ukisoma nishati za Imam al-Haddadi kupanda majabali kwa mikono, kana yatlu al-jibal bil yadi, alikuwa hachoki. Ukisoma nishati za watu kama hawa utaona hawa kama alinena, zurtu Tarim faraitu malaikata bi surati al-bashar.
Allah.
Tarim kuna malaika bi surati al-bashar.
Allah.
Malaika washio madarasa, mailmu, manini, na hawachoki. Na hiki kitu ambacho kwamba tumekiona sasa kwa Al-Habib Umar ibn Muhammad bin Salim al-Hafidh. Utamwona amechoka mwili, lakini roho yake haikuchoka. Na akiingia kayapo angia kwa nashati, hangii na yeye basi hapana, yeye angia kwa nashati na uko tayari. Kama kuna hafla sasa ataendelea, na kama kuna nyingine saa 8 ataendelea, na kama kuna nyingine saa 10 ataendelea, kama nyingine magharibi, kuna nyingine baada ya isha. Sasa matatizo sisi hatufikiri kwa huyu mtu ni binadamu na unakuchoka unakusindia, humbandika tu, madamu hachoki, hana neno. Wewe mbona hufanyi? Mushkili ni wewe. Hela jaribu kumwandama tangu asubuhi mpaka usiku, saa 6 usiku, wewe tu siku moja tu utakuwa mgonjwa. Yeye maisha yake hachoki. Sasa sisi ndio taka tumpimie huyo amesikia kikomo hichi. Kama mimi huwa nimechoka, ahiba linnasi ma tuhibbu linafsi, mimi kifika namna hii huwa nimechoka, na huyu nikadirie naye amechoka kama mimi. Lakini pamoja na yote ni himma kubwa sana, na Mwenyezi Mungu amepata taufiki katika dunia mzima, ameamsha, ameitwa sahwa kubwa ya Kiislamu, na sahwa kama hii matunda yake ni haya. Leo kwa kwetu tangu juzi tumeshirikiana naye na tutafungua Qismul Banati ambayo itafunguliwa hapa, kuna na mangine na mangine. Hii na mimi nimeambia nishiriki, na mimi nimeshiriki kwa muda mchache, sikutoa khutba, nimeeleza waqi. Maana kitoa khutba yataka na maaya na mahadithi, lakini nimeeleza ile waqi, na waqi itatosha kwa ndio tufanye namna hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.